Kama tuko Sumbawanga mchana kweupe. Yaani Baraka, kwa tukio nililoliona kule. Kwanza mke wako yuko wapi?
Mke wangu kaniaga kaenda kwa wifi yake mara moja.
Yaani ungejua kwa nilichokiona mimi kwa macho yangu, mke wako kilichomkuta, usingekuwa hapa saa hii.
Ujue kibabage makoti wewe tunakujua, umbea. Alafu wewe mtoto wa kiume usijisahau jinsi yako. Sawa?
Yaani kwa macho yangu mawili nimemwona mke wako anapigwa kitu kizito.
Aya, amepigwa kitu kizito na nani?
Na
Kajinga.
Wifi, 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 wifi.
Kama utaendelea kuongea umbea wako, nitazifunga ndimi zako na hautaongea milele. Nderu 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 saknan.
Nini sasa sioni kitu, naona madumu hapo naonya nini sasa? We nini mzee?
We.
Wa kibabage makoti?
Wewe.
Oa, vipi sasa? We kibabage? Kibabage makoti? Yaani wewe umbea wewe utakuja kukunani muone kwanza.
Mungu wangu. Yesu.
Halo dada.
Kaka.
Unasemaje? Okay, nakuja.
Baraka, mjomba wangu yuko salama?
Yuko salama mjomba. Kuna kitu chochote ambacho nakijua?
Hapana. Ila nakueleza ukweli. Kama itakuwa tofauti na hivyo, mjomba wangu akipatwa na jambo lolote. Anyway, jioni nataka uje nyumbani.
Mapenzi nikuliziana nawe mpenzi, nimekulizia. Ah, lazizi wangu mie huyo.
Na hapo sasa unataka kumalizia ile embe dodo embe dodo.
Limelala mchangani kwa uba na mazoea. Ah, mke wangu mie huyo, takuja kuniua mie, mtoto wa mama wawili. Nimelala mchangani kwa uba na mazoea, ni wako wa milele, nitalienzi penzi lako kwa. Ah, shikamoo mama.
Umelazimisha ndoa na binti yangu, kwa hilo umefanikiwa. Tena umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Endapo mwanangu atakumbwa na adha ya aina yoyote ile, iwe ugonjwa au umauti umkute akiwa kwako, aise, na kwa pia utalipa.
Lakini
hakuna cha lakini. Tena utalipia kwa gharama kubwa, iwe kwa machozi au kwa damu, utalipa tu. Na hilo likukae akilini.
Nimesikia kila kitu, lakini unatakiwa kufahamu tu furaha yangu inatengenezwa na mimi na wewe, na sio mtu mwingine yoyote yule.
Lakini wale ni wazazi wako. Shangazi kaongea maneno yenye kuujeruhi moyo wangu. Kosa langu ni lipi? Kosa langu kukuoa. Kwa nini ndoa yetu imekuwa kila siku ina changamoto? Toka mimi nakuhitaji walikataa. Leo mimi nimekuoa ambaye ni mwanaume ambaye nimeonyesha nina upendo wa dhati kwenye familia yenu. Mke wangu, hata kama ungekuwa ni wewe ndugu zangu akawa na kusonga kwa maneno kama ya leo, ungejisikiaje?
Yule ni shangazi yangu. Hebu jaribu kwa shumu. Angelikuwa ni mama yangu angenifanyia hivi?
Basi usilie mke wangu. Utaniumizia kichanga changu. Si unajua tena ukilalamika wewe mtoto wangu atakosa furaha. Kwani ilikuwa kwaje? Maana tayari mke wangu kashakufa.
Hata mimi kaka sielewi, ila wifi hawezi kufa. Anakufaje kati bado wa moto?
Wewe unahisi nini?
Kaka, mimi nahisi hapa kuna kitu. Ngoja mimi nielekee kwa mchungaji.
Niambie mtumishi wa Mungu, ulisema kwamba unataka kuniaga, unataka kuelekea wapi?
Nilikuwa naomba ruksa yako, nataka nikamfanyie maombi yule mama aliyotuomba tukamfanyie maombi nyumbani kwake.
Aha, ni vizuri, lakini Roho wa Bwana ananionyesha kuna mtumishi amepata shida kidogo na anahitaji msaada wa maombi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu akuongoze na Roho Mtakatifu awe ndani yako, uelekee njia ya mkono wa kushoto, utakutana naye mtumishi wa Mungu. Nenda kamlete, tumwombee.
Sawa baba.
Sawa. Mungu akutangulie.
Amina.
Amina sana.
Mchungaji, nahitaji kujua hali ya mke wangu, anaendeleaje?
Baraka, pole sana, lakini naamini zipo nguvu za Mungu zinakuongoza. Lolote baya linalotokea kwako, mkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo pekee wa kukutendea yote yaliyo mema katika hii dunia ya sasa. Yeye ndo pekee na kimbilio katika kila janga la aina yoyote linaloweza kupata wewe mwanadamu. Kiukweli mkeo hajafa, kwa sababu namna nilivyomwangalia mpaka tunafanya maombi na namna nilivyomwacha, kuna uhalisia kabisa kwamba hajafa, lakini kuna nguvu za giza na roho ya kishetani na maagano ya kichawi yamemshikilia. Yale ndio yanam. Lakini kitu pekee kinachotakiwa kufanya ni kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Bwana na ni mkombozi wa maisha yetu. Tukimwamini katika kweli, basi Mungu atatufungulia njia zilizofungwa kuonekana kwamba kuna mwanga na tukapata sehemu ya kupita. Nilikuwa najaribu kukwambia kitu kimoja Baraka. Hizi nguvu za giza mkeo zimemshikilia, macho yako ya nyama hayawezi kuona, Lakini Mungu anaweza kuona chochote ambacho kilichoweza kujificha, iwe juu ama iwe chini. Na haya maagano ya kishirikina na nguvu za kichawi na maagano ya nguvu za giza yanatoka upande Baraka. Roho wa Bwana amenionyesha kitu. Tafadhali nisubiri na kuja.
Wewe ni mwanachama mwenzetu na unajua ufalme wa nyota ni wetu. Najua unao uwezo wa kumfufua huyo mwanamke, lakini ninachokitaka kutoka kwako usifanye hivyo sasa mpaka nitakapokuambia, kwa maana wewe tayari umeshatoa sadaka zako. Mimi sadaka yangu iko ndani ya mwili wa yule mwanamke. Sasa basi, inakupasa kuanzia sasa ujue upasi kufanya hivyo. Muaminishe kwamba amekufa mpaka pale nitakapokuambia. Nderu nderu
Ndelo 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 safna
nderu safi nderu safi
ndelo ndelo ndelo.
nderu safi.
Niko tayari kutii maagizo yako, kwa maana lazima nifuate mwongozo na ufahamu kwamba utukufu wetu uko kwa Lasna. Nikuahidi siwezi kufanya kinyume na yale yote ambayo umeyanena. Najua unahitaji kutoa sadaka, kwa hiyo nitafanya kama ulivyonena ili kulinda ufalme wetu na chama chetu. Kama makubaliano yanavyosema, yeyote mwenye kupinga matakwa ya mwenza wake, basi ni adhabu inapaswa juu yake. Kama leo nalilinda la kwako, basi kesho inabidi ulilinde la kwangu.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku zote. Tutalinda imani yetu na utukufu wetu na nyota zetu.
Ndelu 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 ndelu
Nderu safi nderu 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 safi.
ndelu ndelu ndelu.